Kuna swali tuliuliza umse last show.
Bana, shukran kurudi mamzee. Alafu na tuko na mtaalamu wa ngono pale na the real cancer.
Bana bana
We zako ni za kujiekelea. Huyu amesomea kona
Mnasema mimi ni fake kama ule lawyer fulani.
Bana, wewe ni fake it till you make it.
Fake it till you make it.
Iko sawa.
Mnalio jamaa na papers.
Bana.
Lakini huyo jamaa ana papers, ni ile tu kuna venye maybe ana papers za hiyo uloya, kuna papers za criminology, si?
Ana
Lakini maloya unajua wamekasirika juu wanaonekana yani sisi tunaweza kuwa tumesoma hivyo.
na vile mnajaigi niko sijui ya mabazu nini.
Na hiyo kizungu yote.
Kumbe si course. Kumbe kama mtu anajua tu kubishana ni hivyo.
Wewe bora tu unajua kubishana na useme my lord
Na kizungu.
Na kizungu.
na kizungu.
Kubishana na kizungu, sasa unajua kubishana lakini kizungu hujuagi.
Na
Sasa hapo nenda kutoa.
Thunder fire you there.
Bana bana.
semaje, karibu men.
Nashukuru mazee.
Karibu sana manzee. Wamama wanalia na kushaga meno vosti mzee mnyamara.
Kabisa. Jo.
Bana.
Drew.
Brian Mosha, the counselor.
Jo. Ina Manase hapa. I'm back.
Hawa ni wataalamu wawili tumeweka hapo kando.
Jo.
Ndio huyo akisema ujinga anadibankiwa. Akisema kitu tunadebunk.
Man.
Hapo
One time,
Bas.
hapo.
one time.
Bas.
Hatukuweki. Tunabambika mzee. Na leo mtaalamu wa ngono rada uko na concert ni umepiga luku yako safi.
Shukran, shukran. Ni mahali tunaenda. Ni mahali tunaenda.
Hizo ni ma RS uonyeshe joji bana.
Bana. Mzee jo, mzee.
Ubahatishi.
Jo, mimi si mwenzenu.
Maziwa.
Maziwa kiatu.
Maya.
Bana, shukran lakini
Ukiona chali amepiga hivyo kuna kadem kanakimbizwa mahali.
wapi ni mtumba, hii ni mtumba ya Martin, mzee Martin Luther.
Ziumse nikaa kwa auditions mahali. Kuna kadem mahali kanaonyeshwa miuka fiti.
Auditions na wakani ukiona tu best yako tu imeanza kupost mapicha zake hata za kitambo hadi anakuuliza kuna picha yangu uko nayo tukiwa Coast.
Ashaweka ujue hapo hivyo.
Sasa ni exhibition sasa.
Mapema.
Na unajua wase wajuangi ukiona mama ameanza kupiga picha, anajipost sana, anajipostingi.
Hata mama akianza kujipost.
Red flag.
Hiyo ni red flag kutoka far.
Jua deputy anafurahishwa.
All of a sudden tu.
Deputy anaonyeshwa vitu mpya.
Na we hata haja kutumia saa hizo.
Wewe uko nazo za kitambo.
Ama zi ama hata akipigia akipost mpya wewe hujatumiwa.
Sasa hizo ako na matuta, si ati hata anakaa vizuri.
Unaziona kwa status kama wengine.
Kaa watu wengine.
Bana, niko
Ama ukiitisha anatumeonyesha post.
bana.
Unashindwa rada.
Mi kwanza ukianza kuona mama anafurahia sana, anapost sana.
Red flag.
Hiyo bana, jua hapo hivi deputy anataka kwenda kazi haraka.
Lakini hizi kwa labda ni self care. Labda ameamua jipende.
Au unajua unaongea perspective ya no wonder wewe ni counselor juu.
Ndo maana wewe ni counselor.
Wewe basi kuna unaangalianga vitu in very different perspective in a relationship, sio?
It depend, unajua, okay, kuna the human part yenye naweza kaa hivi nifikirie nione.
At the end of the day ni binadamu.
Hapa hivi hata
Lakini saa zingine na mimi husemanga mimi si counselor pekee, mimi ni positive psychologist. Unaona? So nataka kuthrive na vitu positive.
Yeah.
Yeah.
But sasa which means una overlooking, unaweza overlook ma red flag easily.
Hiyo ina depend, eh? Hakuna mtu hawezi overlook red flag. Nakumbuka kwa ile show ingine, si wote tulikuwa tume overlook. Tulisema unaweza kana kama huyo jamaa ulikuwa unatuambia alikuwa amekaa 6 years.
Manze.
Unaamini alikuwa ame overlook vitu?
Kuna venye ali overlook mingi sana.
Ali overlook mingi sana.
Haya. Tulikuwa tunaongelea
Ama hizo time hakuwa na telltale signs ama ile design.
Lakini unajua pia nini?
Huwezi read mse.
I Will Smith ali overlook.
Ule naye
Ule ni kesi.
Ai.
ule naye ule ni psycho.
Ule ni kesi. Ule jamaa jo mwekeni kwa maombi mali huko.
Sikia venye huyu mzee ameshtuka.
Mio,
Jada anakuwa alikuchokesha kichwa.
mbaya.
Huyu mdem shida yake ni nini?
Kwa sababu vitu zingine basi hata kama ni ukweli basi si unyamaze. Unajua vitu zingine usipozisema hakuna mtu anaweza ziguess.
Unaanika.
Unajua vitu anasemanga yeye si vitu unaweza guess. Unajua yani ni vitu zingine ziko huko ndani.
Crazy, hata huwezi fikiria.
Yani.
But nika yo kwa na ka period, eh?
Ai.
Nika yo fikiwa matam fulani.
Ni kama
Unyamaza alafu anakam.
Bomb.
Kwa hivyo ni ugonjwa.
Lakini hizo ni ma red flags zenye machalio nafaa kama ni free.
ama ni baridi.
Cha sare.
Ati ni baridi.
Huyu jamaa alinipigia story ingine.
Mengi sumu.
Hebu ambie mbona ya baridi. Ati sasa.
Mimi kuna uncle yangu fulani morio mbaya, tunakuwaga naye napiga hivi story ama mko mahali tu kwa setting, asikie opinion yako, alafu akuangalia niangalia niambie huyu jamaa ni kama anasikia baridi ama ni msimu ya baridi, apewe jacket.
Apewe jacket.
Nikamuulizaga kwa nini unashindaga ukiniambia hivyo? Akaniambia kuna wale wasiwaga na shida ya kichwa, saa ile kuna baridi sana ndo wao uchizi.
Oh. Kuna bipolar ni?
So ukipiga kitu ya ujinga anasema labda unasikia baridi, zimeanza kuchizi, zimeanza kushika
Huyu jamaa
Oh, zinaweza
zako.
Yeye mwenyewe ana diagnose watu.
kukurarukia.
unaweza sema kitu ya ufala akwambie hivyo kabla uget.
Alafu sasa unajua fun ni ati nyinyi wawili tu ndio mnajua mbona.
Si ndo tunajua hiyo joke.
Oh,
Mpaka mtu anaanza kujitetea ati hapana, mi niko sawa, sisikii baridi.
Sasa hiyo si tumeisha.
Kumbe jamaa alichizi.
Sasa kuna time fulani msee alisemaga kitu ya ufala, nikakumbuka hiyo stuff, ikabidi nimeambia Manase juu mara mingi tunakuwaga naye pamoja.
No, naza.
Yeah.
So siku hizi imekuwa mpaka ni internal joke yetu. Msee akisema kitu ya ujinga, nasikia mpaka siku hizi Manase ananiambia ama tumpe jacket.
Anasema,
Wewe akubaridi asharuka.
acha.
Nikabaridi anasikia.
Bana.
Akili imeruka.
Man.
Lakini Jada anakuwaga alifanyisha huyu boys wetu mbaya. But
Hata ndio nikuulize, wewe sasa ukajengwa between Jada na Amber Heard unaweza oa nani?
hakuna. Hakuna mzee.
Ah, umadwe tu.
Oh, lakini umadwe it's either uwe mmoja. Mimi naweza, mi hata sijui. Hiyo ni hard mzee. Mi labda nani?
Bro.
Nani ako na haga between hao wawili? Lazima bana, kama kichwa
Una resolve tu kuangalia sasa physical.
Ni aga unaangalia wewe.
idu.
Sasa vichwa zimekataa, unaangalia physical.
Kama vichwa zimekataa, so unaangalia tu physical.
The next best thing.
Vichwa na hearts zao ni cold. So unaangalia tu nani ako na na naona ni Jada.
Drew Drew ulisemaje?
Mimi ni made. Itakuwa hard.
Hawezi madwa. Ni lazima ama utapoa wote wawili. Ni uchuzi, si ndio?
Chukua umoja watupe wote.
Cheki, heri Jada kwa sababu yake ni kaa ni seasonal. Na mimi nahakikisha nimembuy masweta.
Jule mwingine ni psycho psycho, ule anakumada, si ndio?
Bana.
Ule mwingine ni psycho.
Alafu unavurugwa daily.
Manze.
Ule mwingine hata heri umadwe.
Erumadwe mzee.
Juu
Amber Heard itakuwa hard.
Amber Heard ni hard.
Nakuona.
unasikia ni hard, eh? Ni rangi gani hard?
Lakini nilikuwa nimeuliza psychologist juu amesema ye huko Ghana akiwa saa zingine ametulia hivyo akiwa hata kwa relationship yao aone kitu hai work, saa zingine anakuwa anatumia sasa common sense ya uchali, maybe anaulizia, ama saa zingine anaweza tumia pia psychology. Unajua sasa uko na upper hand, hakuna vile tunaweza zushiana. Nikitry kuzusha hivi unaambia listen, 40 book of law inasema hivi, and then unaanza kunirushia hizo, mi naweza ngoa. Lakini nataka kuniambia wanaume kuna kuwa na ma red flags mob sana, but kuna kuwa na ile the first commandment, do not commit
Adult.
Adultery.
adultery. So adultery ni kitu unaweza samea as a psychologist, ni kitu yenye tunaweza sameana na mama na to move on poa.
Okay, the human aspect yangu. First of all, unajua kusamea mtu si rahisi.
Si rahisi.
Hata nikuwe psychologist. Kusamea, and then unajua ina depend tena pale umegongwa, amecheat. Unajua pia una saa zingine unajiuliza gali cheat kwa nini?
Unajua ilitoka na akairudisha.
Ni wewe ukuwa alijipata, lakini kuna kujipata.
Ni mshenzi.
Kuna psychologist tunapiga naye mboka aliniambia hata ile ukiona sema hata ni umepata umekatana na mtu, hakunaga kujipata.
Ni kitu ilipangwa, premeditated.
Ni kitu ilikuwa ulifikiria pia.
Ilipangwa. You didn't see accident.
Hata kama ni hiyo 30 minutes, 15 minutes, ni kitu ulifikiria.
Ulifikiria. Ulikuwa na chance ya kujiondoa kwa hiyo ngori.
You didn't slide and fall into
So hapo pa forgiveness ni mtu nimemarry ama mtu na date?
Either.
Either.
Tuseme, kani mtu umemarry, tuanzie na huyo.
Kama ni mtu nimemarry, sasa hapo unaanza kuangalia dynamics.
Za ilifanyikaje?
Hii cheating ni kitu inaendelea, unaona? Ndio unajua tunasemanga once a cheater.
Always a cheater.
So inaweza rudi. So hapo mambo inaweza kuwa na hitilafu kidogo.
Oh. Lakini sasa which means hapo kama mmemarry hakuna kusamea.
Okay, unajua kumsamehe, utamsamehe, lakini ita take time, eh? Because ile trust lazima rebuild, ile faith.
No. Oh. Lazima uone amechange ways. Kuna a lot of aspects zinaweza juu wenyewe maboys wengi wadogo wenye wajafika kwa relationship vizuri, kama maybe sisi wenye tuko kwa very young relationships, tunaweza sema maybe, tunaweza sema, "Hey, mi naweza mchuja."
Na unajitaka mkutano pia.
Lakini unaweza enda ukae chini na budako hivi umuulize, "Dad, ushaigotewa?" Aseme tu kani swali unaweza muuliza.
Kai, unaweza patwa laana.
Buda.
Hii inaweza kuja na bare.
We.
Ah, unaona anasema yani ni ile design sasa imefika mahali wewe na mzai mko tight, mnaweza bonga share, umwambie, "Dad,
Bro.
Ama fununu.
ushai fununu ama ishaikuwa?" Unajua kama ni of course in a real scenario huwezi uliza swali kayo, na unaweza pigwa videvu zingine haziishi. Lakini sasa tunauliza, suppose tuseme mimi saa venye niko hivi na mtoi wa mine kwa mbigi dila na kama dad, ushai, unajua unaweza stukia tu umemwambia, mara kaa saba hivi, mtoto wangu, hizi ni vitu unafaa uelewe ziko, ni vitu za dunia,
Ushaibonyewa, eh. Yaani vitu vumilia. Itabidi umevumilia.
Unamsikizia tu.
eh?
Unamsikizia.
Juu kitambo na venye nilikuwa nishasema, mababu wa kitambo ilikuwanga lazima mtoi mmoja akwe wa nje, ndio suppose laana imefanyika kwa familia haishiki mmoja. Kuna kuwa na ule msee mwenye ulikuwa unapataga babu yako alikuwa anakubali mama wako aende, like hiyo ilikuwaga ni common knowledge, si lazima uambiwe kama mahau. Ulikuwa unaenda unasaka msee mbali, unaenda kaa alikuwa gani wa huko Nyeri, unaenda Mathioya, unaona kani wa, like unaenda far. Hiyo siku unaenda sijui mazishi nini nini, unaenda unakatwa teketeke na unarudi teketeke pia unapea mzae.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mtoi akitoka ye na watu ulikuwa unapataga buda kwa watoi wake 16 sema na hii masikio si yangu, lakini anajiambia tu internally, but anawapenda o ndio ile siku mkirogwa nyinyi wote mdedi, kuna mtu mmoja mwenye atabaki sasa aendeleze.
Wote. Sasa ni Maero pia walikuwa na hiyo. Wamasai sijui pia wife alikuwa sijui ni wa community ndio hata kulikuwa na kasori kama hako.
Jua
Oh, ile yenye ukipata msee
Ukipata amekamspia hapo unajua hapo shughuli.
ameka spear nje,
Hata kama
Oh, ndo maana hata mabuda walikuwa wanaingiaga na kelele, ndo kama kuna msee anakuwa
usiingie, pana mlango ya nyuma.
na pia ni ilikuwa inasaidia na hiyo story ya ku neutralize magonjwa hereditary, zile
ashapata chance ya kuondoka.
Oh.
maugonjwa za kufuatana, at least msee mmoja abaki.
Yeah.
Msikufe nyinyi wote na sukari, unaona?
Nyinyi wote sasa naenda kutakuwa na geti ya nyuma kwa mahomestead ile mzee anaingia akifanya hivi.
Kuna jamaa anatoka na trao kwa mabega.
Anatoka kana nyuma huku.
Ai, hao ni trao nini? Si hizo mashuka zao tu, ni kufunika hapa mbele.
Hiyo ni one time.
Usonge, juu.
Na unajua
Ashai lock it.
Hujauliza huyu mjamaa.
unaifunga
Hujauliza huyu mjamaa hiyo swali.
mtaalamu, ukidinyiwa ya rada ni
Mtaalamu.
By the way.
usamee. Hiyo ni red flag, lakini hiyo red flag ile biggest. Tumeanza na hiyo before tuingie sasa kwa hizi ndogo ndogo za ku
Leo ukibonyewa sasa angalia umebonyana mara ngapi nje pia wewe.
okay.
Balance. Kama zake ni mingi, wachana yeye.
Oh. Na uko na ujinga.
Uko na ujinga.
Kwa sababu ni ngumu sana kuwa unabonyewa na ubonye nje.
Hebu it's a two-way street.
Hapana.
Ni ngumu.
Unaweza kuwa ni mpoa.
Z.
Walai bilai.
Hakuna nika mama siku nyingine aliniambia, sasa unataka kuniambia hawa boy wako wote ni cheaters, wewe tu ndo huwa ucheat.
Wewe ndio mpoa.
Wewe ndo mpoa sana.
Jua ndo unataka ukiongea na unasafisha.
Lakini mtu anaambiwa kuna riba zingine si za kuambia mama.
Ati sasa wewe ndo ucheatingi, si ndio? Wao wanakuona sana. Ni vizuri.
Unaona ile design mnaenda mmetulia na mama. Unamwambia lakini yenyewe Kigama na kwa gajo kadinya. Na kidogo tena unamwambia Drew anakuwa kadinya mbaya.
Hezi funga zip.
Sasa mama wako anakuangalia hivi anasema na wewe ndio mzuri kwa mabeste
Wewe ndo wangu tu.
Of course.
wako.
Of course. Inakuwaga ile ya show me your friends and I can tell what kind of person you are.
No wonder mzee amesema kuna stories uendi kuambia mama. Juu unaweza enda ubonge.
Ni kweli.
Mi niliambiwa hiyo na psychologist mwingine pia.
Si mjinga.
Akaniambia kuna riba zingine. Sasa huyo ni mtu amekaa kwa nini, akaniambia kuna vitu zingine utakuwa unaniambia mtu wako leo inakuwa amesikia amecheka.
Relation.
Ile siku imejam.
Imembamba sana.
Ndio inakugeuzia.
Anakumbusha.
Inakuwa sasa ndio sindano.
Hujasikia ile story ya wale maboys wanakuwaga wamerent keja nje na wameifurnish, wanalipia na rent pamoja, ndo keja
Bana.
Kondo.
yao ya
Oh, ni kondo sasa.
Tulikuwa tunaitaga romping shop.
Ni aje unaidai hii wiki niko nayo, hii weekend ni mimi niko nayo. Sawa sawa.
Damn.
Lakini hiyo ni a lot of effort na Airbnb iko nini?
By then ni kazi mingi sana. Huh? Airbnb mnarekodiwa juu sasa tena umeact na ujui.
Kesho unajipata umelikiwa pale Twitter.
Walai.
Jo, lakini hata mimi nilikuwa nasema
Na venye mimi kwa motel nikiendaga job manze mimi ulala ndethe ndethe hiyo sana kwa niko huko Pornhub mbaya.
Bana, alafu sasa hata noma ni wanakulia hiyo do na wakupeiga kitu. Unajua hata wakujenge, wakwambie tulikurekodi.
Manze. Talent.
Ukijinini ukijimilk.
Lakini wanauza wapi hizo vitu?
Si ufanye fanya research XXXX mara 6 uone.
Kwanza manini, kwanza hata dark web ziko.
Ziko.
Unasema tu Airbnb Kilimani
We,
Unajipata hapo.
inakuletea.
maskrini ziko hapo zimejaa.
Unapata ndo vosti.
Aya.
Mimi naweza kusue.
Umejianika deadly.
Baya. Kwanza hizo ni serious mzee.
Lakini kubonya nje ni effort mingi sana.
Aha. Ni effort mzee.
Unajua unaweza enda kubook hoteli alafu upatane na best yako walikuwa conference huko. Ama best ya mama walikuwa conference huko.
Ni best ya mama.
Aya, ubook Airbnb alafu best ya mama atumwe kuja kufungulia.
Anakupigia
Bana.
Yaani ni matu.
Ama ikuwage best ya mama ndo mwenye Airbnb.
Ikiwa hata ni ya best ya mama.
Sikia.
Bana.
Ama ni neighbor anaishi tu hapo.
Yaani jo ni kazi mingi
Mi nakuwaga naona hizo vitu zinakuwaga yenyewe ni it's hectic. Unaanza kukaa ninja.
Manze.
manze.
Hadi unaambia mde mtembea mbele, mi nitakuwa nyuma.
Ama unaingia hoteli mahali, msee anapigia mama. Ai, kwani huko huku na nimeona nani?
Mi sipendi hizo rada.
Hivyo.
Na hata mi huambiaga mama, mi huambia mama.
So hizo ni huo.
Hata uende upige sherehe wapi, kuna mtu mmoja tu kwa klabu atakuja kukujua wewe ni wa fulani. So the moment unatoka unaenda kumisbehave huko nje, una misbehave for the house, for us.
Umechomea familia.
Umechomea familia, unaona?
Kuna time fulani niliachana na mdem, lakini sasa wasi wengi wakujua.
Eh.
And then kukakuwa kuna event mahali. Alafu sasa kuna dem fulani nilikuwa najua lazima ataenda hiyo event juu anaipenda sana. So nikaona stories zake na nika comment nikamwambia, na inakaa imewabamba. Akaniambia hata yeye, hata nilikuwa nikuulize kwani mliachana na mtu wako? Namuuliza mbona? Juzi vitu anafanya hapa hazikai za msee mwenye ana date msee.
Anarombosa huku nje.
Unaona? So niambie kama tungekuwa tumechoreana alafu sasa ni juu hiyo riba.
Manze.
Si unaona?
By the way, unasema na si venye hata Vosti amesema, acha hata kwenda out, hakuna area na venye ulikuwa unasema pia kubonyana. Ukiingia area fulani kama unajua wewe ni dem, mimi nilikuwa na dem fulani ndio tulikuwa tumeachana tu. Hata alikuwa na hiyo time nilikuwa nimetoka Gafi nimeenda Garden Estate. Hiyo time kwa kana kuzongo hapo. So mimi napigiwa simu na wasi akina Rayos, unajua walikuwa wamezoea kutuona kutoka chuo. Leo nimeona mtu wako uko wapi? Best yangu ananiambia, "We, mtu wako hata amepita hapa. Kwani hauko area bwana, unanidanganya uko area."
Na tuko na mama.
Ametoka. Hapo sasa ndo niliconfirmigi nikajua sasa hapa.
Kuna deputy mahali.
Tulikatiana kama mechi, ile mechi nikaa ilikuwa ishaanzaga, unaona?
Deputy alikuwa ashaapishwa kitambo.
Deputy alikuwa ashaanza kuapishwa.
Kitambo.
Deputy alikuwa shoulder to cry on hapo
Transition.
Bana.
mkienda kuachana.
Sasa unaona maboys ndio wanakupigia wana
Mkaondokea.
Dick tu.
confirm.
Sasa ni dick to ride on.
Wacha nikwambie. Unaona venye nilikuwa nimeambia hivyo mama ni kwa sababu mama alienda bukla wakiwa na mabeste zake. Kaambia guy, unajua nilikutana na nani alikuwa kwa bukla? Na nikamwambia hii Kenya ama hii dunia kuna mtu mahali anakujua. So anything yenye unafanya huko nje, ukifanya ufala, of course definitely hata wewe kachali, ukienda huko nje umeenda umo kupigana sekete huko, unastukiaga kumbe mdemo alisoma na mama
Anaishi hapo.
anaishi hiyo mtaa na wewe
Na wewe labda umpati hata.
Bana.
umjui.
And then
Kidogo tu ni evidence.
tume grow up, tuko all over. Unajua? Unajua ukiwa mtu ulikuwa unajuaga, nani hata kwa kina Drew ni geti kali huko, hata watokagi time ya midterm ama wao ukaa kwa saa hii hujui Drew ako wapi. Haya, hujui best yake ufanyanga kazi wapi, ashakuona na yeye kwa podcast. Anasema, hata kuna boy fulani wa podcast ukamkam kwa hii reception mara mob.
Wa podcast yenu.
Namjua.
Hii unaona sasa hiyo story ishaenda hivyo, like tuko all over. Hujui nani anajua nani. Ngaa tu vile unaonanga saa hii hata huwezi enda ukivuruga kila msee mahali.
Bana.
Unavuruga msee, unajitayarisha na interview, unampata kesho ni ana kuinterview hapo.
Manze.
Bana, lazima ucheze smart.
Wase wako all over.
Na wewe sasa ulikuwa unasemaje ukizamiwa?
Mi kwanza nikikumbuka alirudisha ndani venye ilitoka.
Na akasema baby.
Na akamuita baby.
Na akamwambia hada.
Bana, na ukapigiwa simu hapo. Babe na come.
Hauwezi.
Inaweza kuwa tricky.
But kuna red flags sisi machali si uko tuna overlook.
Hauwezi.
Kama episode yenye ilikuwa imepita. Ricky alisema ali overlook a lot of red flags kwa relationship yao.
Mm.
To an extent ikakuja ikalipuka.
Yeah.
Mara ya mwisho. Vitu tudogo tudogo tu mdem kukua very disrespectful kwako.
Mm.
Na wewe unaicondone. Hiyo inakuwa ni red flag ajabu, si ndio?
Yeah.
Disrespect ni red flag kubwa sana.
Mm.
Nimefikiria kitu hata sikuwa nimemaliza kujibu. Juu nimekaa nikajiambia ndo msee acheat, kuna zile vitu zime build up ndo lead to hiyo moment. Na kama kucheat ni kama ni ile finality ya hizo vitu zote zime build up, why not just walk away?
Actually.
Lakini unakumbuka juzi?
So
Kuna mtu aliniambia the same thing venye amesema.
kuna reason ya ku salvage whatever has happened, kuna reason ya kurudi.
But bro, acha nikwambie, unaona venye amesema, kuna show fulani tuletanga madem fulani hapa hivi. Na huyu mdem mmoja alikuwa anaitwa Razma. Alisema sahi in this era madem they don't even have sex for because of feelings or whatever. They can just want to feel good. Mdem tu anataka tu kubonywa na msee, anataka tu mi uchale amepiga shoes safi. Hebu nizame.
Uko very specific.
For the very
Uko very specific. Juu umse hata akiingia hapa leo umeshinda tu viatu zake.
alisema
Unadai nini?
azi ni venye hakuna kitu poa hapo kwa hii show except your shoe. Sasa wacha nikwambie.
Eh. Mm.
Unakumbuka alisema hivyo? Kuna show kama hata
Lakini sasa, lakini alisema kama hayuko kwa relationship.
Mm.
Hiyo alisema awe na tunaweza rudi kwa hiyo show.
kwa sure.
Ama tumpigie.
Na kwani relationship ni nini ina trigger relationship? Like they don't care.
Like
Not all of them. Some of them like we mimi nataka tu kusikia poa. Venye wewe saa zingine unaweza sikia tu kusikia poa.
Lakini nikuulize, mbona siambie mtu wake hivyo?
Kwa sababu maybe ameshazoea nini?
Ushazoea nini?
Ashazoea njuanga ya huyo fulani, anakuwa tu na tamaa.
Hiyo sasa umesema kitu poa sana, tamaa.
Hiyo ni
Tamaa.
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 Ulikuwa unasema kitu venye nimesema hiyo point.
Si ndio?
Nilikuwa nasema, oh, hiyo disrespect ama?
Hiyo venye nimesema kuna build up ndo ikafika hapo, iko haja ya kusalvage hiyo situation.
Oh, nilikumbuka kuna mtu nilikuwa na kuna mtu alikuwa na share about challenges amekuwa akigo through kwa relationship yake. Unajua unamuulizaga saa zingine, haya basi unabaki kudu nini? Ni watoi. Ni nini ama ni nini po unaonaga basi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yenye pia inafanya unataka kubaki ama ni nini poa tena umeona huku kwingine yenye upewi huku? Yeah. Because unajua saa zingine pia unaweza kama una compare, kama kuna blunder nyingine moja pia ni kucompare. Ukicompare mtu wako na mtu mwingine, oh,
Na mtu utashangaa.
Na thing is, kitu watu sahau about life is no one is easy to be with.
utakuwa na noma. It's true.
We all suffer from something. So when you meet someone who is willing to stay committed, understanding, and actually wants to grow with you, usiache ego na pride yako iharibu. Real is rare.
So which means akiwa mreal lakini alitrip kidogo, msamee.
Okay, mi sioni iko haja ya ifikishane ati mpaka alicheat ama wewe ulicheat. But ikiwa ni point, hizi issue ndogo ndogo hazikosagi.
True.
Hizo mtakosana once, twice, nini, hizo hazikosagi. Hizo ni vitu salvageable. But sasa ile key contention of ama issue ni hiyo ya unaweza samehea cheating. Hiyo ndo noma.
Because actually tunasemaga relationship ama love ndio inafanyaga unakuwa yani kitu ingine hata huwezi fikiria.
True.
Unaona?
True.
Because unakuwaga tested to a lot of limits. Utapata umejaribiwa design nyingine, pia mtu wako pia anafeel umemjaribu sana.
Manze.
Bana.
So when tunasemaga forgiveness it's a choice ndio, but venye tulikuwa tunasema kwa show ya kwanza saa zingine ile show nyingine, unforgiveness pia ni noma.
Ni noma.
Na ukiwa na unforgiveness utapata utaenda ndio utaachana nao dem, ndio alibonywa. Wachane naye. But utakuwa umebeba hiyo kitu. So hata maybe utakuwa umesettle in the next relationship.
Itakuwa venye kwanza utakuwa sasa maybe hata unaweza kuwa worse. Juu uta treat your relationship best, si ndio?
It's true.
But unajua machali unakuwa na overlook hizi ma red flag.
Mhm.
Unapata kuna a lot of things zenye zina happen mkiwa kwa relationship. Na because sisi machali tunataka kuwa the bigger people, Sema mi I'll be the bigger person.
Yeah.
Unapataga kwa hiyo relationship uko tu na hasira yenye umeisuppress ndani, uko na chuki umeisuppress ndani, alafu hakuna ile siku yenye utailipua juu unaogopa huu mdem vitu zile tunaweza achana.
Yeah.
Na sijaielewa ni kwa nini mtu anaku disrespect, mtu anakufanyia madharau za kipuzi, but we still uko tu hapo. And then ile siku yenye anakutoka juu maybe ashaboeka na wewe, sasa ndo unalipuka zaidi. Sa anger inakuwa very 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 high juu umenunulia mde vitu, umemfanyia hizi vitu zote, amekuwa kuonyesha madharau, you have never reciprocated, you have never talked about it.
Yeah. Yeah.
So inaenda unapata wewe sasa umeua mdemo wenyewe ama umejimada.
Some of the red flags ni kama nini? Unaweza sema
I think before tuende hapo, umesema venye hatupendi kubonga, si ndio? Kitu naweza sema, na I think Ricky alimention kwa ile show nyingine yenye tulifanya. Men, we are tunakuwaga lonely creatures, but hatutakangi kuaccept.
Okay.
Mm-hmm.
Una understand? Ili hata huwezi ambia, unaweza kuwa unataka kuspend time na Vosti, lakini huwezi mwambia, "Hey bro, labda nimekumiss."
Bana.
Unaona? But
Ukiniambia hivyo jo, radako. Usiniambie hivyo.
so na utapata unakumbuka Ricky alisema kuna times anakuwa na memories. Unaona? Kuna time anakuwa na memories na inafikaga mahali alitumia keyword akasema sasa ni ukaa na anafeel anaanza analia nini, na akasema it's okay for men to cry. Kumbuka nilifanya show kwa radio, ilikuwa about men, na ilikuwa about toxic masculinity.
You see.
Ile unakuwa umeambiwa usi open up, usiambiwe wase shida zenye una go through, huwezi lia.
Yeah.
Unaona sasa una hold on to so much.
True.
Na when you hold on to so much, hiyo ni brain, body wise. Mupe an example ya balloon. Balloon unaiblowingi, si ndio?
Yeah.
The moment umeblow balloon imejaa, ikishaja itafika nini? Sita blow. So point yenye ulikuwa unasema ni mama imefika mahali umemfanyia vitu, maybe a reciprocate, ama pia labda saa zingine ana reciprocate but hamko level, mmekuwa na issues zenye hamjai resolve.
Amko level.
So akisema anaenda, wewe na wewe ukikumbuka utakaa solo na uliignore vitu mob.
Yeah.
We ni baluni imejaa.
Wewe ni kama balloon imejaa, utabust. Ukibust unaanza kufanya vitu kaa hizo, unaanza kubuy vitu kaa unataka kujimada, unataka kumada pia labda huo mtu.
Wasee nini? Hiyo ni kesi. Wewe ushailia jo kwa relationship ile umeachwa juu ukasikia hapana. Hapa na dead.
Unless unataka kunipeana, najua history yangu yote unaijua.
Bana, sinajua. Mimi nishailia by the way. Lakini sikulia kupenda.
Mi alikuja kuniambia ananiacha nikalia. Kwa nini?
Mbele yake hivi live live. Ako hapo amesimama unapiga nduru.
Na hata ona hii podcast atanipigia simu atacheka mbaya sana.
Umekaa hivi.
Asi umesema ukweli.
Umekaa hivi jo ndio unamwangalia na usiniache.
Alafu naye ananiambia ati hapana hata sikutaka, like
It's not you, it's me.
like haiwezi.
Na sasa umelia yako yote.
Ale unamwambia aje haiwezi kama imeweza miaka ingine mbili yenye imepita, mbona isiendelee kuweza?
Mbona isiendelee?
Wallahi. Na wewe
But nili overcome. Sahi mimi niko poa.
Okay, sasa huwezi lia.
Sahi hakuna kitu inaweza nitisha, lakini kuongea ukweli. Hiyo pande Mungu anisamehe, asinitumie nini.
Aliza kutumia
Ati, oh, umesema hivyo.
Jo.
kesho hapo hivi boss kamka boss.
Kwambia mimi siwezi.
Na kamtu na hii recording.
Nakwambia boss hata siwezi kuja hiyo episode, sisikii poa.
Bro, mimi nishai ile design tumekaa hivi kaa venye tumekaa.
Siwezi.
Na sikuwa nataka ku open up. Lakini maboys wanaona yenyewe niko na machungu. So mimi nimetulia tu. So msee akaniambia, mgeza akakwambia, unasikia mnaisha. Hivyo ndo alikuwa, unaona sasa ndo hata tuwezi open up. Huyu msee, nimekaa hivi, huyu msee akaniambia, Vosti usilie. Unajua hufai kuambiwa hivyo.
Sasa hiyo ndio ina open up.
Sasa ni umekasirika, umwambie huyu mdem ni umbwa sana. Huyu mdem anaweza nifanyia hivi. Sasa unajua machozi kwa hapo, boys wangu akaniambia usilie. Bro ndo ikatoka. Na ilimwagika kibao maboys wote wakiona.
Boss umelia.
Painful. Vosti umelia.
By the way, umenikumbusha.
Usilie Vosti. Hadi wanakuja sana anaanza kunishika. Vosti, Vosti usilie.
Unajua akisema hivyo ni kama hatutumiagi, lakini ni ka edibles. Ukisema na hizi edibles hazishiki, sasa hiyo ndo zianza kushika.
Jo.
Bro, mimi nakwambia maboy walikuwa wanaenda nje ya nyumba in turns.
Zinalipuka mbaya sana. Kucheka.
Kuisha.
Juu venye nimeharibu sura ajabu.
Alafu wanajua Vosti ati ni strong man.
Manze, wanajua jo Vosti mzee mnyamaru, mama analia,
Bana, first body.
Alafu upate Steve ni ule wa kulia mpaka na makamasi inatoka.
lakini
Bana.
zi. Unajua kile design inamwagikanga ile zi. Zi, sijalia. Osana Vosti lia, Vosti lia.
Na hiyo ni ya uchungu. Hiyo ni ya uchungu
Hiyo ni ya uchungu.
Kuna mori
mbaya.
Nana.
wangu alipitia relationship. Hiyo relationship yake ilikuwa moja tricky. Mpaka inafika point nilikuwa namwambia, "Hey bro, acha tu nikwambie ukweli hapa naona tu chore.
Chorea.
Ni bashi ya mdenge, mjamaa amemfanyia, amemchezea kaa yeye. Lakini huyu dem atatafuta 2-3 hours a lost.
Amego tu, amesepa.
Amesepa. Anaenda tena kidogo anakam. Sasa anakam senyewe tuseme mmeenda area ingine atakam. Hey, mimi naona hii naona zi.
Haina.
Kidogo mimi napatana na huyo gala na wenye ulikuwa unasema utaenda tu mahali utapatana na mtu.
Unapatana naye.
Sasa mimi namwangalia na shida. Anakuja nisalimie poa. Anambia this is my friend. Sasa hii mali ilifika naona hadi walami.
Ba.
Ubo wangu mazee ilikuwa kama tumeenda Vasha, tulikuwa tumeenda kuna matata kwa moti nini. Imefika mahali ni hizi red flag unasema venye tuna waga
Tunaziona tunasimu.
dem tunaenda kumtafuta kwa magari za wasee bana. Juu ya nini?
Bana ameingia huko jo mitini.
Ameenda mitini. Bongo ameanza kusumbuka mpaka nikamwambia sasa wewe mali imefika hata ukilia ni sawa tu. Hii kenye umepitia ni wewe unajua tu. Mimi sijui.
Umeenda mitini kupigwa miti.
Bana, mi sevens ulikuwa unaenda hivi unapata gala amelalishwa tu hapo hivyo kwa nini, kwa Subaru hapo kwa bonnet nyuma.
Si alikuwa demu yangu, nini namuita gala? Si ni mimi na demu yangu, kwa tuwezi fanya shughuli yetu.
Lakini
Unajuaje?
unajua nikwambia achana tu na wasee. Juu kama unaweza kuwa bash, ni tuko na bash hapo hivi kwa hao unakimbia 3 hours umepotea, umeenda wapi? Na unajua kuna South Africa mwingine alishaisema. Akasema yeye alikuwaga na chali yake. Alikuwanga anaingia kwa keja, anaenda anafungua shower. Hazia chali anajua kwa shower. Kumbe mdenge ametoka hapo nje ameshapigia na chali yake hapa tu hapo kando. Anaenda anapigwa miti na anakuja anaingia kwa keja na anaingia kwa bafu na anapiga shower na anaingia kwa keja. Mzae buda wewe bado umedoza hapo. Jamaa anaenda anafungua shower anaingia. Na alikuwa anasema siku nyingine alienda kadu hivyo, kurudi akapata Yutman ni kama ameingia choo. Sasa angerudi kwa bafu. Akafunga tu nini shower na akaingia. So ndo asifeel guilty ilibidi amejenga chali ndio asisikie vibaya. Na yeye chali aka go down.
Aya.
Na Yutman asha chali ashikanishi hata asikie harufu mbaya.
Nachalia shikanishi.
Mimi sikuelewa mimi. Mimi niliangalia hiyo story nikasema lazima every red flag angalia, kwa sababu hata si sekete peke yake, pia financial.
Yeah.
Financially nini, supportive woman anaweza kusaidia sana. Lakini wewe umeingia kwa relationship mama hata boba kujengi. Hata ile design steam imeisha, wewe jo uko ndogo akujengi. Unajua hizo ni ma red flags na unafaa uone mapema. Juu ni mdemu mwenye sasa ukiamua kuwa committed naye kabisa, hakuna siku atakusaidia na bills. Si ndio?
Ni kweli.
Hata ile kitu unafaa kusikiza sana pia ni venye msee huongelea future ama situation mmeona ama mmesikia mahali, remarks za msee zinaweza kuambia, ma comments msee ana make zinaweza kuambia.
Ma comments.
Ati tuseme mmeona story ati msee alicheat mahali nini, alifanya hii ufala akashikwa, alafu unasikia yeye amesema mi singeshikwa, mi ningefanya hivi.
Mimi ningemada.
Hiyo ni red flag. Ama nimedanganya?
By the way, come to think about it,
Ama nimedanganya?
Kweli.
sikuwa nafikiria hivyo, but wenyewe it's enlightening because unajua pia unasikiaga perspective ya msee, unasikia kumaanisha labda na mimi mtu akisema hivyo nita overthink.
Premeditated.
Of course lazima overthink.
Nita overthink nione ile siku basi labda uliniingiza pia.
Premeditated, si ndio?
Ati mi unasikia mdenge anaona mbudana mzae. Ati mi unajua mi si huyu. Mi naweza itisha hii. Mi naweza itisha, which means wewe motherfucker unaweza ni kitu opportunity ka arise.
Umepa ni premeditated. Ni kitu iko at the back of your mind. Ika arise tu hivi.
Una go.
Vusti
Because unasema
Nayo.
sahii J-Lo akaweza kuipigia simu hivyo kama umembamba sana huwezi fanya hivi.
Jelo nani?
Jennifer Lopez.
Naweza mwambia niko na bibi Muthoni.
Oh. Sawa, niko nataka tu kujua hivyo.
Wewe si unaweza sepa huko?
Mi naenda.
Roho safi.
Ai, si mimi naenda, si shauri yenu.
Si ni J-Lo.
Alafu mwaka moja achoke na wewe akuchore.
Si ni sawa kwa sababu nimetoka na maziwa, natoka na
Ata sign prenup.
Nataka umesema umetoka na
maziwa.
Hiyo
maziwa.
Ata sign prenup, hakuna do unapata.
ni prenup.
Natoka na maziwa. Sasa si kuna hizo bado vitu tunaangalia. Si hizo ndio condition zangu.
Oh. Lazima uko na condition.
Lakini sasa wewe unamgeshi nini?
What are you bringing to the
Because ndio
What are you bringing to the table?
table?
assign kitu kaa hiyo.
Hiyo kitu yenye imembamba ndo hiyo. Sijai premeditate, sijai premeditate.
Njwanga de.
Like nakwambia that's my first instinct.
Oh.
Mi naendea maziwa.
Oh.
Wewe naona unaweza kataa hiyo mambo, huwezi kubali.
Mi siwezi kubali. Mi sijui kama sidhani. Juu mi sipendi red flags.
So hata kuniambia hao mademu wajafikiria kitu kama hiyo.
Mamdem by the what?
Yaani hawananga nini?
I think ina depend na dem pia.
Ah, but huyu msee ameuliza swali poa. Kama wewe saa hii Jennifer Lopez amekaa hivi, hata wacha hivyo. Mdem tu ako na pesa ganji vizuri.
Pasar.
Vizuri tu. Kuja kwambie ni aje. Mimi venye unaishi kwa hii nyumba sifurahii. Na ume ni baba sana. Naona vile unatia bidii nini nini. Mimi nadai John hata kama uko na familia, mimi nadai John nikuinue. Unaona? Nataka kuniambia utamwambia zimi na familia.
Unajua sasa? Okay. It goes back to my values. Ni rahisi. Goes back to my values. Wewe kwa ile relationship, kwa hiyo relationship kwa nini? Unaona? Ama unataka kukimbilia maziwa, unaona? Kama unapenda maziwa, kama wewe ni mtu unapenda maziwa. Utaenda kama but
Hakuna mtu apendi maziwa.
At the
Mi napenda.
kuna
Pesa, pesa, huyu anapenda pesa, huyu
end of the day.
Mi napenda
anapenda pesa, huyu anapenda pesa.
hakuna mtu apendi do, but unajua kuna ile
Kuna pesa gani?
and then wacha nikwambie tu bado hata mdenge wa yu akipresent na hiyo opportunity ataishia.
Ataichukua. Kila mtu ako na elastic point.
So wewe ichukue. Mi hivyo ndio mimi naweza argue hiyo story.
But to be very honest, every man or every woman can cheat when put in a compromising situation.
Enye hiyo nayo ni kweli.
You know?
Everyone can cheat.
Ile unasemaga everyone has a price.
Everyone has a price. Elastic point yako iko.
Hiyo nayo ni kweli.
So for you to evade your story yote, don't put yourself in a compromising situation. The moment nani ule mama ule mjamaa alimbaga ile ngoma ya mama alikuwa anaitwa nani huyu jamaa ati alikuwa imba gospel.
Exactly.
Wanaimba nilikutana mama mmoja sijui nini.
Oh, Jimmy Gait.
Jimmy Gait, eh? One guys venye
Hapo nimesema sijui nini ndio nimeget. Hizo ndio lyrics zake.
Ilikuwa hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje?
Muhadhara.
Muadhara.
Unaona huyu mniga alikuwa alipatana na madam. Umepatana na huyu madam hivi, umekutana naye ndio huyu anaanza kuambia story. Jiondoe tu kwa hiyo story kwa udai ngori. Kwa sababu definitely utapewa opportunity huwezi kataa.
Kweli.
Si tukoza opportunity zetu zinakuanga mbili. Unajua mamdenge opportunity ni moja do. Yeye hata hataki anything else. Sisi ndio hii unapewa pongi na do.
Na do.
Unaona? Yaani paja na do. Yaani unapewa vitu mbili, no wonder ni vitu mbwekse.
Vitumbu exe.
Huwezi kataa.
Kwa sababu mdemu aendeagi njonga.
Rare. Huwezi
Unaweza pata ule
Wakati ni maziwa.
rare.
mbuda, unaweza pata ni ule mbuda wa, kama ule mwenye ulikuwa unapiga ile
Maziwa tu.
Dema yuko enda hiyo njwanga.
story ya vidole za mguu.
Walai.
Bana. Kama ule wa vidole za mguu.
Vidole, huyo mbuda
Sidhani kama mde mwenye anaendea njwanga haendei do. Na mde mwenye anaendea do haendei njwanga. Kwa sababu unapataga mamdenge wanakuwa fancy na wazee.
Lakini hakuna chali anaendea doa akatae pongi.
haezi kataa.
Hakuna chali anaendea doa akatae pongi.
Haezi kataa.
Ama endee pongi akatae doa.
Haezi kataa.
Pale anyway inakaa ni gift from God.
Zote.
Unaona?
Zote unakubali.
Unakosa upewe do, unajua do inakuwa do.
Hey, buda umetupeana.
Kwanza do ni motivation.
Umetupeana mbaya.
Zi, wewe ndio umeuliza swali.
Lakini
Mimi nimesema sisi machali tunakuwaga very hard kuconvincewa na mde mana do akama akwambie mimi nadai tu kujenga pongi.
Aha.
Uta alas why? Mbona? Unajua utajiuliza.
Unajishuku nini?
Utajishuku useme huyu mde kwa nini anadai kunipea pongi live live? Kuna kitu. Either ana ukedi ama anadai kuninajisi.
Ama
Ama anadai do yangu.
anataka idumbua akusuke.
Either anadai dumbo do ya mine ama nini?
Ako na ukedi.
Ama anataka kuharibu my relationship.
Ama ametumwa.
Unaona? Lakini madam tu akam hivi na ndio anakujenga do na pongi. Unajua hapo ni very hard. Hiyo ni hiyo na kuitishi kitu.
Na kuitishi kitu. Na hiyo huja premeditate.
Na ni yeye anatafuta keja.
Hiyo ni natural instinct.
Amekutokea tu hivi.
Ama hiyo ni kaa hizi vitu nimekuwa nikiona TikTok hizi. Ati unapata madam akiona bizi yake haishiki.
Anatafuta kijana.
Mm.
Ile yenye watu wanasema sasa hizo, lakini hizo sijui kama ni vitu
Eh.
Oh,
ziko ama hizo za
Oh, ile
maritual
marituals, ati mtu anachukua star yako.
zama
Oh,
So unapata yani after huyo madam unapata wewe unateseka, bro.
nimeona hiyo.
Labda ni wachawi, lakini unajua inaweza
ala.
Niliona hiyo na nishaiona ile story ya anakuchukua na kuweka life fiti, anakuchukulia life insurance.
happen.
2 years down the line mjamaa umepotea, tujui uko wapi,
Mtu anakuondoa.
Oh.
Eh.
amekuondoa, amechukua do yako.
Hiyo
Because saa zingine
Na ya wale wenye hii, lakini si huku, ni extreme huko hata ni ulikuwa unatuambia wale walikuwa wanatafuta wasee wanawaweka place, kumbe anajua wewe by the end of the day organs zako ndo zitaniokoa.
Nataka organs zako. Eh.
Anakufanya hivyo.
So saa zingine unafaa ufikirie mara mbili. Unaweza kuwa unaofariwa do, lakini kwa nini?
And the deal is too good, think twice. Mimi wacha ni kushow.
Lakini unajua saa zingine huwezi think juu uko na brain mbili.
Mi unajua damu ikienda ile side ingine, hiyo kichwa ingine,
Unajua wewe una brain mbili. Damu ikienda brain nyingine.
Because tunasemaga usikuwe impulsive kila saa.
hiyo kichwa ingine ikifikiria ufikiria. Usikuwe impulsive.
Saa zingine kuwa pia na kitu inaweza kuambia zi.
Hapa kuna two things to look at. Kuna kitu Jeff ushinda akisema, mwanaume akiingia akicheat, hajacheat na emotion.
True.
Dem amecheat na emotion. So wewe unaweza itiwa ugonge na urudi kwa hiyo familia yako na upeane ile love yote you have for that family.
True. Urudi home. Yeah.
Aya, kuna hiyo. Kuna kitu ingine, kuna hiyo pia ya usirukilie kitu kama ujui. It's like signing a deal with the devil.
Uwele.
At the end of the day pale mbele ujui nini ina happen. Hiyo deal ni sweet sana. Hakuna kitu unapeana at the end of the day. Hii dunia inakuwaga na
Kila mtu anataka kitu.
Man eat man society.
kuna hiyo action, action, action reaction.
Reaction.
Ni mbona jiulize sana, mbona there's nothing.
Unajua niliwaambia story na wase wakadhani ni uongo, na hii story ni ukweli. Na mi sijui kama nilisema kwa podcast ama niliwashow. Kuna boys fulani alikuwa anatembea South C, side za South C. Boy ka sisi tu, kwa amepiga, alikuwa ametoka Kenya Mascom akienda Standard.
Mhm.
So kufika hapo karibu na Hazina, alikuwa anatembea, wamama wengine wakakam na gari massive Kidiscovery, wakasimamisha gari, wakaambia kijana, ni aje?
Mhm.
Njia ya kwenda ndo watoke sijui walikuwa wanataka kwenda wapi, Nyayo ama wapi. Njia ya kwenda Nyayo tunaweza endaje? Walikuwa mama watatu kwa hiyo gari. Uchele akamwambia ni aje, unaweza pitia njia fulani fulani. Huyo madam akamwambia unaweza tupeleka at least hata afadhali tukulipe utuonyeshe juu tumechoma mafuta tumeshinda tukizunguka. Chalisi ye ni nani? Nani wa madha wa muhadhara? Wale si unajua wale wa mama wanakuwa na mguu za rubadiri.
Yeah.
Mguu hivi ya yellow mpya.
Mm. Mm.
Sivaja si jamaa ameingia ndani.
Mm.
Jamaa kuingia ndani akauliza, hey, unaweza una study wapi Kenya Mascom? Hey, you do film? Ah, that's very nice. Actually we even have friends wenye chali anabambika. Kambo, hey, you want water? Sasa kupiwa maji. Chupa ya maji. Jamaa kafungua, kapiga sipi, anaendelea kukunywa. Kidogo kuamka, ako kwa hao. Amefungwa mkono hii side, hii side.
Mm.
Kwa kiruma, hakuna msee ndani.
Mhm.
Mkeyo riba.
Chali anashangaa rada.
Mm.
Huku ni wapi? Anaangalia juu, anashindwa niko wapi.
Mm. Mm.
Kidogo kidogo ule madha mwenye alimpea maji si akaingia. Hey, girls, na ameamka.
Mhm.
Wamadhesi wameingia hapo ndani.
Mm.
Jamaa amekunyishwa maji hivi hivi hivi. Kumbe ni Viagra imesiagwa nini.
Mm.
Jamaa sasa sasa si ni wamrape mzee.
Kusimama. Ah.
Walikuwa wanavuta hiyo shughuli.
Mm.
Ni kuivuta tu, wanajizama, wanaenda wanamwacha hapo ikidozi tena wanarudia karibu 2 days. Jamaa tu ni kupewa maji maji maji. Jamaa aliamka hivi.
Mm.
Nikawa alikuwa amevuta hiyo njuanga, sijui ni kukatika ilikuwa inakatika wewe ntea.
Eh.
Yani hizo siku mbili
So
Eh.
angehesabiwa zile mara zote alininiwa, body count iliongezwa na kama
kata mbili. Alikuwa hadi anazimia.
Hiyo
Eh.
Alikuwa anasema anasikia uchungu.
utazimia jo.
si kitu funny, si kitu funny, si
Lazima.
Bana wanamkanda wanamwambia zi, anapoa hiyo maji tena Viagra inasimama.
kitu funny.
Wanajizama, wanajizama.
Na uogopi roho jamaa nini?
Aya la nika si watamtupa tu huko.
Isimame nini.
Si definitely hakuna mtu anajua, maybe amemuingiza hapo. Ati kijana tena alipewa drink hivi kidogo amezima, anaamka anajipata kwa mtaro. Tupo kwa mtaro tuko karibu kileleshwa, si yako na kladi amevaa lakini tisho zimefungwa hivi.
Na kladi.
Zipa hata haijafungwa, ametupwa huko akaanza yeye kwenda usi. Ameumia manze dick sasa ni uchungu. Anasikia uchungu manze mwili huku, anasikia amechoka ako njaa. Akasema alirepiwa, akaambiwa hata anajua alikuwa wapi hajui.
Anajua hawa mama, anajui number plate ya gari ajui. Lakini maboys ni nani? Walikuwa wanamuuliza, si hata mimi si wanibake.
Kai.
Sasa mavijana wanatembea tu kwa watafutu. So hawa mama wako wapi?
Najua ulimuuliza ni wapi huko nisipite.
Ni wapi nisipite? But sahi I think sahi society yetu iko, tuko hata sisi wenyewe tuko vulnerable kama men.
No.
Na ni sisi hatujui tuko in a very very compromised situation where we don't know ourselves, we don't know what is good, we don't know what is bad, we don't know ni wapi tunatumiwa, ni wapi hatutumiwi. Si tunakuwa tu hapo, si ndio? Ile design wewe unajuanga, mi ni kule, nilale, nisake do, ni hivyo. But in other perspectives za kutumiwa na zinakuwa zina happen.
Like tumeambiwa as men unafaa kulive like this, unafaa kuelewa, unafaa kuvumilia, unafaa kuwa wendo pillar.
Yeah.
At the end of the day, the first thing you ati kukuwa understanding all the time, it makes you overlook the disrespect.
True, true.
Hauta notice kama hiyo kitu imepass as disrespect ama ni kitu normal. Uta assume ni normal probably, ati it happens or it's said. Ati ah, ni sawa. Kumbe tayari hiyo ishaanza kubuild ka kitu.
That's true.
Ishaanza ku
Ishaanza,
na the more ina grow kwako na pia hiyo pande ingine kwako itabasti kuhurt, na hiyo pande ingine wataona ah, wase wanza kuwaga entitled to your space, to your time, to your mental, inaingia mpaka inafika mental level ya wase wako entitled to your mental space, like hauko allowed hata time ya peace.
yeah.
Mse anakuja tu, unafaa kutatua tu zake, hakuna zetu, hakuna zako, ni zake, unaget?
True. The biggest red flag kwa relationship unaona like yenye wase wengi ama wase wengi huko wana overlook na wewe unakuwa unaiona.
Kitu yenye nisha ignore. I think ni vile wasee hutreat wasee hawajui na wasee wenye wako sort of beneath them. Like unaweza ona vile hata mdemu wako akikuja akikam kutembelea, uchi akimuuliza unaenda wapi, vile anamjibu. Una get? I think hizo ni vitu unafaa tena kuangalia.
Hizo ndo hizo ni vitu zenye
Na wasee ulenga sema, demu wangu waga mtough, si mtough, ni mrude.
ni yako na ujinga.
Na si fiti.
Hata akuwe ni chali yako, huyo chali yako ni mrude. Hufai kuignore kitu kama hiyo.
Unafaa unamwambia.
Kwa sababu tuseme for example anamtreat hivyo juu ako beneath them financially ama social status.
Yeah.
Siku kitu inaweza kuhappenia wewe. Wewe sasa utakuwa na any difference na msee kama huyo. So atakutreat tu the same.
Oh, hata kutreat tu the same. Hapo ni kweli.
Vile utreat wasee wengine tu hivyo na wasee wenye ajui.
Hiyo by then ni key. Because unajua hiyo it goes to disrespect, eh? Because unapataga disrespect inakuja na njia mob, eh? Utapata na mock. Pia wale wako chini.
Yeah.
So dem kama huyo, mkiwa na dem wa tuseme mko na house help, atakuwa anamtreat aje?
Bana.
Bas.
Unaona?
Pia unafaa uangalie venye wana treat house help nini.
Ah. Because venye anatreat house help pia hata hiyo negative energy inashuka kwa nani?
Kwa mjunior.
Watoi.
Watu ama hata nyinyi, watu wenye wanapigwa kwa mavideo akikojolea vitu jikoni, mambochi.
Hata nyinyi.
Ni hivyo tu.
Huwezi kuwa na treat mbochi wako fiti na akufanyia vitu zinakaa kama hizo.
Akukojole.
Unaget?
Na pia unajua inaweza geuka kwako ile time uko down.
Yeah. Yeah.
Juu life haikosagi panda shuka nini nini.
Bana.
So unasikia hata
Ikihappen umekuwa ati uko down, ni wewe inageukia pia.
Ndio nasema unafaa kucheki mse kama huyo kwa sababu hujui nini future hakuna mse hujua.
Because unaona
Hakuna mtu ujua.
Actually niko naona msee mwingine. Saa zingine unaona hata hiyo kama goti ya ochi kumjulia hali. But sasa hiyo acha niwatoe off the picture kidogo. Huyu msee alikuwa anasema alikuwa anapewa wasi lift nje ya UNEP ile ya Muthaiga. Siko uliona hiyo story?
Niliona hiyo story,
Yeah. Ati huyo msee alimsaidia kuwaitenda.
Uliniambia hiyo story.
Juu ya kubebaga ama ochi, akamwambia siku moja chukua namba yangu, mfanye hii na hii shughuli.
Na ukipata,
Bas.
Unaweza kuja kunihitaji ama mimi nikuhitaji.
Manze.
Huyo jamaa alipigiwa na mzungu tenda moja bigi ya kujenga place moja hatari sana.
Man.
Nice. Na ni wewe Ochi
Unaona? Yeye
Huo
Kamwambia,
anaenda anapata ochi ndio mjamaa wapo.
alimrefer. Ndio alimrefer.
Unaona?
anamwambia hii namba nilipewa na huyu kijana na ni watch wangu, alisema namtrust, alisema unambebanga nini hivyo tu na kawai job.
ni Ochi wangu na namtrust.
Anasema wewe ni mtu mzuri, eh.
Manze.
Aya, unaangalia pia saa zingine kitu inaweza happen. Kama tuseme hii kama ni apartment hivi.
Yeah.
Yeah.
Utapata Si ndio unaweza kusaidia tu.
Yeah.
Yeah.
But kama wewe ni msero ngumu,
Usalimia hata nini, usalimie wochi nini.
usalimiagi watu, unakuwa na madharau, unaona?
Hata saa zingine kidogo unampea tip akikusaidia shughuli.
Kweli.
Ni poa sana. Ni poa.
Ni poa sana. Lakini sasa venye umesema, kama mdemu wako hawezi hata heshimu msee wa waiter, hawezi heshimu msee hata sister nini familia yako, then juu hapo hivyo ni very big red flag, si ndio?
Kuna issue.
Hata sikizanga venye anaongelea about watu wenu. Kidogo hata imeenda hivi gathering, mmerudi mtasikia alisema nini kuhusu.
Aseme ule brother yako ule wangadi.
Na ule brother yako huwaga nini?
Na saa zingine unapata yani huyo msee hayuko hivyo. Unajua kuna ile unaweza jua labda kuna msee wenye amemtreat design fulani.
Yeah.
But kuna ile unapataga hakuna msee hata amekuwa mbaya. But utapata design anaongea, and then unajua huwezi kuwaga pia tunaenda mahali kila time unapiki kwa msee, unapiki.
Wasome mtreat poa tu.
Hapo kuna issue.
We uko na issue.
Kona noma.
At the end of the day, ama kama kuna mi ile kitu mi huambiaga watu sana na jaribingi sana about life ni kujua pia mi mwenyewe niko na red flags. Ni kukuwa accountable na kujicheck.
It's true.
Siwezi kuwa naenda kila place naenda ati na notice something about people.
Na wewe yako?
Na wewe unakaa uko tu sawa.
Probably ni mimi, something wrong with me that's making me see those things. Mbona nisijiangalie, una get?
It's true.
Kweli.
Hiyo ndo kitu watu husahau, kuwa accountable.
Awareness.
Uko
Awareness.
Awareness, hiyo awareness about yourself.
True, true.
Kuna kitu ingine pia maybe yenye hatukuongelelea na I think tuligusilia kwa the first session, emotional abuse. Unaona? An example ulikuwa unasema kisu, msana anakutumia kisu, afu anakuambia next ni hawa.
Hiyo ni emotional abuse mbaya.
Hiyo ni emotional abuse. Juu msee hajui venye una feel, unaona?
Yeah. True, true.
Mahali huko hata kudoze ni shida.
Yeah.
Unaona?
Utakuwa tu na mashtuko.
So ukipata msee yote anajua kukumanipulate, na emotional abuse inaweza kuwa pia anajua vitu kama kuku guilt trip.
Ni
Unapata yani umepata msee kwa ngori na reverse psychology.
reverse psychology yake ni serious.
Hakuna siku ataikubali, unaona?
Makosa yake.
Aya, kuna vitu kama boundaries kwa relationship. Lazima kukuwe na boundaries fulani. If hakuna msee anafollow hizo boundaries, kuna issue.
Yeah.
Na hiyo ndio inakujanga kenye ulikuwa unasema, utapata in a close knit family kuna msee anajua kurun vitu poa, but kwa msee mwenye ako in an enmeshed boundary setup family, utapata kila kitu ni kienyeji yani.
Vitu zinafanyika tu hivi.
Unaona? Na ndio watu wanasemaga kwa relationship kuna vitu lazima utarepair daily, daily.
It's work, everyday work.
Si unaona unaona nani alisema siku ingine kwa show, akasema wasee wanafaa waishi kama as much as tunapendana na we are lovers and everything, watu wanafaa kuwa human being ndani ya hao.
Every day is work.
Unaona? Tuna reason kama watu wazima.
Ni kweli.
Una reason kama binadamu.
Kama binadamu we.
Si ati because wewe ni my sweetheart, haujui kuongea. Hiyo of course ni kunitocha kwa sababu mimi mwenyewe nataka tuongee, to reason to sort his story.
Yeah.
Wewe hutaki because you don't know, you don't want to talk. Mmekosana, unamwambia ni aje, can we come and sort this thing out? Ah, I don't feel like sorting things today. Kesho I don't feel like sorting. Wacha hiyo story iishe, wacha nao iishe, just forget about it. Hatujaisolve hiyo, unajua ni red flag, which means hiyo ni story tu mmeweka under the rug. Siku ingine inakuja tena kulipuka, si ndio?
Kweli.
Then pia probably most of the time unapataga ukiangalia kwa relationship unaweza pata pia tuna dwellingi sana on the negative.
Oh, kweli hatuangalii positive sana.
Hatuangalii pia huyu msee anafanyaga nini right. Unaona? Na hiyo inakuwaga ni both of us utapata.
By the way.
Wewe ukikuja uniambie kitu, mi pia mi naanza kuona hata wewe ufanyagi hii kitu poa. Unaona? Venye tulisema another man's garden. Kila mtu ako na weeds zake zenye lazima akatekate.
Yeah.
True.
Kweli.
Na ile ya
Unatry kumirror hiyo relationship, kitu yenye huyo anafanya pia wewe ufanye, lakini sasa unaangalia on the negative side.
So unapataga most of the time tuna filter the negative only.
Kabisa, that's true. Ni very rare kwa relationship.
Na ile ya mse anashindaga kumbuka tu negative aspects.
Za vitu zimekuwa zikihappen.
Na probably hata when you're trying to work on those things, the more I mention hata una give up, unasema fuck it, ushanitambua kaa this type of person, why then should I bother myself?
Yeah.
Siniendelee kuwa hivyo.
Kweli.
Kuna pia hiyo type ama si red flag?
Hiyo ni true, hiyo ni true kabisa.
Iko.
Hiyo ni msee mwenye anatry kucheza emotionally.
Na what do you think about passive aggressive people?
Passive aggressive inamaanisha like talking out nini nini. Me I believe conflict most of the time haiwezi, conflict husolviwa saa yenye kila mtu ako chini. You're calm. Na ukiona your partner is calm, me I normally say if unaweza toka, Ama umwambie, unamwambia tu in a nice way, mi problem ali hii conversation imefika na feel wacha to take a break for some time, tuongelelee kitu baadaye. Unaona? Because utapata mtu amekopa, saa zingine unaweza jipata hata mmeongea mmebishana hapo, hata umerusha kofi na wewe si msee violent.
Bana.
Eh? Ama umeongea, umeambia msee wako, umemcriticize design nyingine vi negative sana.
Yeah.
So pia passive aggressive lazima udem ajue, ama ni chali lazima ajue ku filter.
Ama kuna
Ikifika time fulani filter hiyo. Cheza chini. Kuna vitu zingine, and then unajua kuna time unapataga,
Ama amejam na kuambia amejam, lakini venye ana behave una notice aggression like
Si no wonder nani alikuwa anasema.
Oh yeah. Ile unanyamazia kwa keja nini.
ama nakujibu sijui aje.
Ukiona msee pia, actually me one of my red flags zenye I don't like seeing ni msee abongi. Unaona? Utasasa tutakaje kwa keja ati tumejamiana hapa siku mbili aje?
Mi nilisikia hata kwa radio station siku fulani ati ati kuna msee hajabonga na mama kwake for 3 years na wanaishi kwa the same house.
Wasee wabongi.
Aje.
3 good years.
So una imagine ndio ifike hapo.
Nilisikia kwa radio sometime back.
Hebu niambie ndio ifike hapo ilikuwaje?
Bro, ati huo madam alikuwa anaulizwa nini ilifanya hamkubonga na huo madam. Huyo jamaa akasema mimi huyu mwanamke ati tulikosana home, alikuwa anaishi Karen. Wakajamishana. Huyu mdema hakumuongelesha for a month. Akamwambia unajua ni aje? Nimekuachia hiyo hao, watu wao wako na watu, nimekuachia hiyo hao, ndalea familia yangu nini nini, lakini wacha mimi ni move. Akaenda akanunua hao nini Kiambu. Ikani msema yako na mado. Venye alikuwa anabonga. Akasema kidogo kidogo anaona watu hii na wife wamekuja Kiambu. Ule madam ameuza nyumba ya Karen. Nasikia?
Na amemconsult.
Hakumconsult kufanya shit. Si alimwachia hadi akasign kila kitu, nyumba ni yako nimekupea. Do whatever you want to do with it. Na uko na gari na uko na watoi na mimi nawapeleka chuo very nini ati alikuwa anasema mtu mmoja anasomea upilot. Na yeye akamove akaenda Kiambu. Akaenda kuishi huko, yeye hakutaka story huko. So ati venye huyo madam alikam huko akasema yeye ameuza ile hao nyingine, do ulipeleka wapi? Nobody knows. So huyo madam akamwambia okay, juu umekuja na watoi na tuwezi chachisha, wewe utaishi kwa servants quarter huko chini.
Aliambia madam hivyo?
Alimwambia hivyo, utaishi kwa servants quarter huko down, mimi nitaishi huko juu. Na mimi tuonani ni job hao hao. So alikuwa anapita nanga hivi hivi. So akaulizwa ni nini ilifanya ukakasirika hivyo sana kumwachia hadi hao. Akasema ati walikuwa wameenda kwa hii hoteli fulani inakuanga bypass the other side, ilikuanga huyu jamaa alikufanga alikuwa anaitwa Michuki. Kuna Windsor.
Windsor.
Yeah.
Walienda Windsor bash. Mpeleka mama family, wameenda kujibamba. Kidogo ametoka hivi. Walikuwa nadhani amelewa, kumbe alikuwa tu ako sawa. Kutoka hivi pata mama anapigwa miti ndani ya gari. Kwa nini nje kwa Windsor hapo tu before ingie ndani ya gate. Jamaa mpaka hapo anapiga mama miti. Ya kubonga ati akasema mimi sikuwagi mtu kubishana. What I did, mimi nilikuja na nikamwacha tu kuingia kwa nyumba, nikamwambia mimi I think nahitaji tu divorce from you. And then yeye akasign. Mambo madam akasema ni sawa. Madam akakataa kusign. Madam alisema ni sawa but alikataa kusign. Jamaa akamwachia kila kitu akaishia. Sasa huo msee ati huo madam ameuza hao bado amerudi 3 years. Alikuwa anasema hajaibonga na huyo madam. Ati sa the only time alibonga, sorry, the only time alibonga na huyo madam ni ati juzi sasa ati baba ya huyo madam alikuwa msick, so alikuwa anataka milioni kadhaa za usi. Ndio huyo akamuongelesha akamwambia nisaidie, babangu ni msick, ni tunahitaji pesa fulani. Ati hiyo ndo aliongea nayo after 3 years.
Lakini hata madamu muongeleshi.
Hata madamu muongeleshi, kila mtu anaenda zake. Alikuwa anamwambia ukitaka kuleta mwanaume huko, we jibambe.
Unakumbuka ile siku tushai have hii conversation kwa show? Nikaulizwa mi nikapata ati mama kenye nasema, nikasema mi naweza walk out na niishie, mkasema ati hiyo ni mouth.
Oh, anacheat.
Unakumbuka mkiniambia hivyo? Sinaona mse I'll do the same.
Kwa hao ni something different. Kwa gari huko nje, kwa hao msee amekuja ndani ya nyumba.
Cheki, what will it change? Cheki, hata nikijam nitoe zogo, will it undo the deed?
It won't undo, but lazima videvu zitembee kidogo tu.
Bas, ni sawa. Ah,
Sikia Bran, umekuja ndani ya hao hii nyumba tu smart hivi, umeingia kejani, umechoka, umepata mama huko kwa bedroom na mwanaume mwingine.
Wewe kama counselor, wewe najua unaweza anza hizo za counseling. Hautadu any sana.
Asiwezi, okay, ningesema kitambo. Kitambo ingekuwa videvu zinatembea mbaya sana. Lakini saa hii I think hata mimi naweza walk away.
You're grown and mature, si ndio?
Naweza sema mahali imefika.
Wewe ni mtoto.
Mi ni mtoto mbaya. Mimi ni mtoi, mi
Hata si ati kugrow, but
Kuna kitu nani
nakuvuruga.
juu ukimpiga alafu
Manase husema pia.
Nikimpiga alafu si nimempiga.
na ukipigwa.
Sawa tu.
Kuna kitu
Because unajua mimi husema kitu
Lazima tu mmoja apige.
Manase hushinda akisema.
moja kidogo, mimi hujua kitu moja. The moment umeenda kurusha, mimi hata mimi najua mahali naweza rusha ni mahali niko sure.
Jitambue.
Najua hapa nikianza kurusha haishuki. Ni tuende.
Ni tuende, ni kama
Yeah. But sasa mahali unajua kuna ingine unaonaga kwanza umejam, hapo hata unastukiaga umeuliwa.
bro, acha niulize.
Unaona?
Jo fikiri.
Sasa imagine vitu kitu hata ungeondokea, wewe umebaki hapo hata umeenda unadai ama uko na dent,
Juu una maana
Manze kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine.
umechapiwa kitu na uko na dent.
umezamiwa kwa kitanda yenye umenunua, alafu umepigwa videvu, alafu umemadwa kwa keja yako.
Na maneiba mabeste zako wanakuwaga wamekutambua, wanaona ukifanyiwa hivyo.
Wallahi bilahi,
Because
Kuna kitu
wai hapana.
unajua ukiwalk away, hata later on utaona hata ulifanya kitu moja bigi sana because
Manase hushinda akisema.
True. Kuwalk away nda walk away, kuwalk away nda walk away, lakini nda walk away kaa nishazua zogo kidogo.
You dodged a bullet.
Lazima tu nizue zogo.
Unafikiria nini? Hebu sema kenye unataka kusema.
Unajua?
Ah, unajua hata mi sasa size yangu hata siwezi pigana, but naweza sikia vibaya sana, but sidhani naweza, I think hakuna kitu naweza do kwa sababu hakuna kitu naweza do, by the way, bigi sana, Steve.
Aha.
Unajua ni kwa nini nikwambie? Unaweza kuna time fulani tumechukua na mi na maboys wangu, okay, na pia magaldem wa area, tumeenda mjini, ilikuwa ni pizza week. So tunakula pizza Inn hapa. Unajua Pizza Inn vile inakaa kwa kona, kuna pia ukipiga kona kuna restaurant iko hapa. Kumbe mi mama wa kwangu pia ameita chali yake ako, so anauma piece moja hapa, anachomoka, anaingia hapo
Ako area. Anauma
Na
kidogo.
ingine.
ujue tulienda na yeye akiwa na sisi, si ndio tulienda na yeye hiyo form.
So yeye pia
Nyinyi ndo mlienda na mdenge.
Na kosoba.
so pia kumbe ana hatukunywi hiyo time, hata kunyuagi maji sisi.
Hatukuwa tunakunywa
Yeah.
Oh.
ati tumechanga, tumeenda ile pizza week, ile ya Friday fulani.
Mlikuwa bado ndo mlikuwa.
Yeah.
Sasa dem ameita pia boys wake number 2, deputy yako around.
Tu ako hapo tu anapiga.
Ako around. Unajua ni zile time wase walikuwa na hangout hiyo area ya hapo Fridays. So pia alikuwa hiyo area. Na we jua, sijui kama mwenyewe atakubali niseme. Hatukurudi na yeye mtaa.
Hiyo ni sawa.
Anyway, kuna kitu Manase hushinda akisema. Aelewagi mbona watu hushindwa ku start afresh. Unajua fear yako ya kitu kama hiyo ku happen ni the fact that una look in the past, all that investment you've put in up to that point.
Mi kitu na look ni this.
Mbona watu hushindwa ku start afresh? Like life goes on. Alafu nini kuna ugumu gani walk away from all that, uanze afresh as Stivo?
Z, listen. Wacha nikwambie Brayo, wacha niwaambie. Na I think nishaiwaambia hata nyinyi. Si mimi nishai encounter such na mde mwenye tulikuwa tuna try. Si tumesema jo, mi sasa ndo sasa nimeachana na mdem, so nataka kujaribu relationship with this other lady, si ndio? Huyu mdem akaamua kuweka bash. Na akaniambia mi bash yangu zinakuanga wild. So bash yangu kwa poa nini. Ilikuwa ni keja yake, nyumba ya mdem, si ndio? Mimi nimeenda jo keki nini, wase wamepiga sherehe, wase wamepiga tei nini. Mi sasa unajua skati, kesho yake pia niko job. So nimekaa hivi nimetulia. Nikakaa hivi nikasema, manze, wacha niende nje nipigwe na baridi juu nasikia usingizi na wase wanajibamba. Sema wacha niende. Sasa hizo ilikuwa saa bashi imeshika wase wako maji. Mimi si nikaenda nje ya balcony. Sasa hao ya huyo mdem ilikuwa na balcony, kama hapa sasa kwa sito, na pia ilikuwa na balcony nyingine kwa bedroom. Juu ilikuwa ni one bedroom, so ilikuwa the other side. So si mimi nikaenda nje, nikaenda nikakaa hapo down, baridi nipige kiasi. Nikakaa nikastukia mimi nimezima. Si nikaamka, I think ilikuwa imepita kitu 1 hour hivi. Nikastuka nikaamka. Wa, nikasema we, but nasikia ngoma inachezwa kwa umbali chini. Si mimi nikaamua nikafungua mlango mdogo, niingie nitoke niende the other side. Saa huyu mde mwenye sasa ndo tunatry tuone ka relationship inaweza work, na muona anazamu hapo hivyo.
Hold, hold, hold.
So lido.
Aluopin, mjama wa gym.
Baba lai.
Akazamiwa.
Si wacha nikwambie, huyu mdenge.
Kabonyewa.
Are we safe?
Wacha nikwambie. You are never safe.
Are we safe?
Baba lai.
Baba lai mwenyewe. Wacha nikwambie, unaona huyu mdemu, hatukuwa bado tumeanza kudate or whatever. Tulikuwa so tunasema wacha tujaribu. Na get. She was very good to me. Sasa hizo manze umesha heartbreak hiyo, umemkatia na mama we sasa uko shughuli zingine.
So alikuwa rebound nini?
Sasa I think kama mimi naweza sema alikuwa rebound kwangu, right? And then ndio sasa tulikuwa tumeanza kujuana. Mimi kukam, kuna chali fulani alikuwa amekam kwa hiyo bash. Na walikuwa wako tu sana. Ile design kila time wakienda kitchen wanaenda kupika pamoja hivyo. Anaambia babe weka hapo.
Na keja ni ya?
Keja ni ya mdemu. So mi kutoka hivi na waona ndio. Unajua hakunicheki. Dem ako juu mzee, yeye anafanya shughuli. Mi nikatoka tu mdagi na wako maji. Nikatoka nikafungua mlango.
Na wewe hata hajai kupea hiyo style.
Ah, bro, wacha nikwambie. Sasa unajua sasa mimi nataka kuforget ule mwingine.
Na huyu ulikuwa umemtoa wapi?
Huyu tulikuwa tushajuanaga for a while, lakini tulikuwa kama best.
Haya, so by the time unamchukua hakuwa na chali.
Hakuwa na chali.
Si ndio?
Hakuwa na chali.
Hiyo ndio inakuwaga sasa ukitafuta dem, usitafute dem ako single.
Tafuta ule ako na chali.
Unajua?
Sikia useme anadai.
Ile ujinga inaenda kusemwa hapa.
Sikiza, si
Wacha
Sawa, acha
ujinga.
tusikize.
tusikize.
Si ujinga, ni kwa sababu dem mwenye hana chali ako survival mode. Unaona?
Ana
Anataka kama anataka hata si lazima ikuwe financially, hata emotionally.
kila kitu ana
Rose do nini, ako survival mode, ni kudedi ana dedi. So the moment umeanza sasa kumtoa kwa hiyo survival mode, anapata kila kitu anataka, ana resume, anakuwa kama tu wase tu general, hata in life.
Normal.
Achana na wase wako survival mode, watakuhype bure. Alafu ile saa yenye mambo yao imekuwa best wanakutoka.
Ni kweli.
Wanakutoka.
Hata wasanii vile tunashindanga nikikwambia, kuna wasanii tulikuwa tunafanyia mavideo bure. Na sasa hivi wanatugutega, ni aje manasi uko fiti? Manze nimefurahi sana kukucheki manze. Mko poa home?
Na anago.
Ah, nice. Nimefurahi sana kukuona.
Na asha make it.
Huone mse alikuwa anakujanga mna edit na mashini inazima.
Ukistruggle.
Akijaribu yeye ku make it. Lakini sasa juu yeye hiyo time alikuwa survival mode, alikuwa anatafuta tu mse mwenye anaweza.
Oh, hold on.
So
Mambo yake kuwa best inaenda. So saa hii
So nikuulize.
So mdenge.
ndakupea quote moja nimeona juu ya kenye unasema. Nasema the biggest mistake we humans make is to become attached to someone's being a certain way and then to think they'll never change. Unaona, umekuwa ukimwona msee akinini, so utajua mna grow pamoja, lakini wapi? Aya, ya pili yenye yeye alisema about fears. When we look deeply into our fears, we see that at the base every fear is a fear of not having control.
Yeah.
True, true.
So muambiaga clients wangu kitu moja, there are things you can control, there are things you cannot control. Unaona? Basically msee wa nje haujui venye ana reason, haujui kenye anadai.
True.
Unaona? Huyo dem hata venye amesema alikuwa survival mode. So hata ujue labda alikuwa ameona kitu kwako.
Most probably. Na ungeona venye mi nilienda bro, na nikatoka kwa hiyo mlango, mimi hakuwa iniona after 3 years I think.
Na alikudungia?
Kuja kukutana. Mara 1 million alikuwa amenipigia simu nikiwa job. Piga simu mara 10 messages. Hey, ulitoka saa ngapi?
Na ulikam kumwambia whatever.
Nilikuja kumwambia after 3 years. Venye tuliweza kutana randomly. Akiwa ulienda ngapi?
Ghosta.
What did I ever do to you? Why did you just left? Sijui nini nini. Nikamwambia you sure hujui kitu ulido? Ati haki sijui. Hebu niambie. Haki I swear. Sasa nilikuwa nishapata job nini huku Two Rivers. Nisha move on, I think hata nisha get mtu wa kwanza, right? So alikuja tu super akakutana, ai, you work here. Have you been in, ulipotea wapi? Ulienda ngapi wewe? What happened? Sijui nini. Ai, hadi ulini block. Nikamwambia you sure hujui kitu ulido? I swear I don't know. Haujui kabisa kabisa. Sijui, si uniambie. Mimi nataka kujua. Nikamwambia sawa basi. Mimi natoka shift saa fulani. Tutapatana nikwambie. Tukapatana, tukakuja, akakuja hiyo siku kwanza alikuja mapema. Kuja akasimama, hebu niambie nilifanya nini? Nikamuexplainia kila kitu. Akaniambia, guy,
You saw.
Unajua ananiambiaje? Oh my God.
And I knew it. Nilijua tu maybe because I was so wasted, I don't even know what I did. But I knew I messed up. But sijui nilifanya nini. Ati haki ni pombe. Nini nini? Can we be friends?
Ah, huwezi blame tei.
By the pia ni red flag.
Exactly.
Wase wa kublame pombe.
Can we be friends? Nikamwambia ezi, mi hata sasa mi na familia. Mi hata namjua. Uongo. Guy. But see, we can still communicate, kwani hata ukiwa nikamwambia zi, zi.
Acha tu iache.
We acha tuishi.
But I think
Nina swali nilikuwa nataka kuuliza umse. Mtu wako sahi ulimtoa kwa mtu ama ulimpata akisurvive?
Nilimtoa kwa mtu. Mi ndio mufanya kila mademu wangu wote mu watoa kwa watu.
Na uogopi
Sawa.
Na uogopi?
pia unaweza tolewa na mtu.
Sasa ni sana akikuja naanza kumfunza self control.
Kwa sababu
Namuonyesha sasa hii
Hiyo ni wewe unamfunza, but yeye ana learn.
ilikuwa weekly. Siku ingine kwa
umetoka kusomewa quote fulani ya una expect msee akichange,
Hiyo ni kali. Akichange amechange.
lakini sasa hiyo time akichukuliwa, sasa hiyo ni pande yake, hiyo si pande yangu.
asipo change, asipo change.
Sasa mimi
Umse amesema kuna vitu huwezi control.
basi hiyo ni pande yake, si pande yangu.
Haya. Oh, okay, sawa.
Bad. Manza, hiyo imekuwa best kabisa.
Imekuwa poa.
Imekuwa fiti. Parting shot tukimalizia.
Mi I think ni poa sana zile vitu zenye huwezi vitu huwezi utaki kuzi happen, like vitu huwezi accept zifanyike, acha kuziignore ukisemanga uta fix msee.
True.
Mwambie hiyo time kama ni kitu haiwezi change, wacha tu hiyo story ikatikie tu hapo.
Kama ni kitu huwezi condone.
Usiingie alafu usemange, juu ya haga big tu, yani niko hapa.
Na hata mimi sijaelewa ni nini haswa ufanyanga to stick si wachali. Inakuwaga ni nini? Ile design juu una ma red flag, red flag huko tu.
Kustick wapi? Na kuna hiyo bado kutaka kutambulika ati niko na dem fulani ukaga design fulani, kiki nini, pia
Status. Kuna hiyo.
Wallahi.
ukuwe acceptable.
Juu unaweza ukienda tao. Manze unajiangalia, unaangalia hivi tao unauliza ala.
Madem ni wengi wa super.
Keki, keki.
Ajabu. Makeki yani ni bakery.
Lakini hivyo hivyo bado headaches ziko distributiwa hivyo similar proportion.
Exactly. Equally. It rains all over.
Wewe tu ni wewe ujue tu vile utadili na headache yako tu.
Juu
Kwa sababu unajua pia wao pia labda husema hivyo. Mbona ule chali ni Mjaluo, yes, ni lawyer, yes. Na ako na mademu wa 8 na mimi ndio the 9th one.
na sitoki.
Nini ni shida yangu, ni shida yetu sisi wa 9 ni nini?
Hiyo situationship hiyo.
Unaona? So pia wao labda wanajiuliza maswali.
The distribution is even.
Kwa hiyo evenly distributed.
Kwa hiyo unasema Wajaluo.
Hapana.
Kwanza ni mjaluo wa gym na alizamiwa.
Wajaluo na
Oh, huwaga Mjaluo fake hajui kupika omena. Kwanza huyu jamaa hajui kupika omena.
Umbwa wewe.
Huyu jamaa hata hajui kupika ugali.
Buda.
Manze.
Hata sembe.
Huyu jamaa hajui, wallahi billahi.
Kitu tu anajua kupika ni mayai.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Na hii
Unaona huyu anaongea hivyo, mwenye anaongea hivi ni chef.
hapana.
Hapana, hiyo si story na chef.
Wacha nikwambie, kesho nawapikia omena.
Hata mimi
Career wise yake ni chef.
Uongo.
Ni huyu mzee ashaikuwa chef huyu cartoon.
zi. Unajua nini? Unajua nini? The last time tulicomplain hiyo story, alisema ati ni juu ilikuwa ya watu wengi. Sasa leo excuse ati ni juu mseni. Kila siku nakuwaga na excuse different.
Hapana, ili hauwezi pika omena mingi. Omena lazima ipikwe kwa kidogo ndio ikuwe safi.
Wife ya Steve upika omena poa kushinda Steve.
Genje.
Na kama ameshaisikia episode nyingine akisema alitoa bibi yake Central.
Manze.
Si ni mimi nilimfunza.
Kwenda.
Na alimfunza Central
Any
Wacha tusikie parting shot.
mnakataga kichwa omena.
Wacha hakuna.
kusum up kenye mse alisema, imeingia na poa na kitu nilisoma, acha tu niwasomee. Never tolerate disrespect. Small shit leads to bigger shit. Remember, tolerance is just showing people how to treat you.
Think nikimalizia mimi ni counselor.
Bana.
Tuko na place inaitwa Don Wellness Consultancy Space, tuko Westlands na tuko na programs mob za counseling na kubonga pia mental health trainings. So yeah.
Nice, nice.
Thank you so much.
Yes.
Hiyo yako ni ile ya venye nashindaga nikisema hurt people, hurt people. Heal manze, heal. Anyway, nini parting shot yangu, it has to do with the lines of ushaipata msee amefanya mistake ama amekukosea ama whatever it has happened, ukicall out anakuambia mi nakuanga tu hivyo. Like, can we normalize I'm willing to work on it instead of mi nakuaga tu hivyo? Una get?
Yeah.
Like, mi kuna kitu mi practice sana lately Ni juu na nimeimention pia before as we earlier through the episode, story ya self awareness.
Yes.
I understand the minute I see weed in other gardens, there is also weed in my garden. So self awareness ni ile ya have an introspective look in your life. See what you can change, see what you can do, ndio umake those around you feel okay. Si ati ujishukishie standards ndio ubambe wase, but kuna zile vitu unafanyaga zina hurt watu, so angalia hizo ndo uanze kutoa hizo, ndo hiyo ndo
Bana.
Weeds.
self awareness. Ka ukijua makosa nini, the wrongs in you and try to fix them for you to be a better person to the society. And the minute you learn to do that and you do that, it spreads to the next person, even to the person next to you, kwa sababu ataanza kuona zile vitu alikuwa anakuambia unafanyaga zimbambi, pia wewe umeanza kuzi na ina bring about a conducive environment for you and the society and for you as a person in the society.
True. True.
Yeah.
True. Ni wase mmeongea vitu mzito mzito.
But usi mix up na kuallow disrespect na kulower standards zako ati ndo ubambe watu.
True. There's a very thin line.
There's a very thin line.
Mi nda echo story ya de fulani ashaikama hapa kwa podcast, alisema venye we utakagi mtu kuongea karibu na wewe na bad breath. Unaona ile design ukibonga hivi jo unanuka mdomo. Venye tabia yako inafaa ikuwe clean kama venye mdomo yako ni clean. Usiende ukinukia nukia watu mdomo, ukionyesha wase uko na mabehavior tu mbaya ambayo unaenda tu ukizitandaza kila mahali kila mahali, unaona? Venye huyu mdem alisema venye huwezi taka kuimposiwa bad breath, usiimposie wase bad behavior.
Bad breath.
Just behave vizuri kwa mtu mzima. Ongea kama kuna ngori, na ukiona red flag ibonge. Because kwanza sisi machali tuongee manze, ma red flag unaziona unaziona unaziona, unaachwa hapo kama ume bana, hauja sort anything, uko heartbroken, uko broken. Manze unaenda kudate mde mwingine, kumsumbua tu unamsumbua. Hapo sawa.
Kuna kitu moja naweza ongeza, eh? Kenye nyi wote mmesema, maybe naweza soma kitu moja hapo. Inasema, when someone falls in love with your flowers and not your roots, they don't know what to do once fall and winter comes. Nakumbuka ukisema
Hiyo ni bad. Hiyo ni bad.
Yeah, bad. Mbaya.
Unakumbuka ukisema ni haga tu ndo ilinibamba, but unaona saa zingine angalia ni nini umependa, na amesema awareness. Saa zingine by the way inakuwaga poa before ukitoka kwa relationship, before uingie kwa relationship ingine, GSS. Angalia umekuwa ukiattract watu wako aje, because muambi hata sana sana counseling wanaume si wakamigi sana, but madem unapata dem analia na attract the same people, but huyu dem anajijua kweli, ama kama ni chali ana attract the same people. Unaweza kuwa wewe ukiangalia life yako unasemanga, mu attract madem madelulu sana, unaona madem machizi.
Mabullshit.
Kwa nini? You maybe ujijui venye inafaa, ujui kenye unataka. So GSS, na usiangalie tu juu, fall in love with the roots, not the flowers, because flowers come and go.
Yeah.
Easier said than done. Nashukuru.
Ah, kabisa.
Nashukuru, nawashukuru sana kwa hii podcast na kwa hii chance.
Tumefurahia sana, tumefurahi
Yeah.
Lazima
kukuhave. Tumefurahi kuhave huyu mtaalamu.
kabisa. Hata mimi nimefurahi kwa sababu hiyo story yake na Kiswahili. Paja ni uvimbe.
Huyu yani yake lazima iguzie nini, lazima yake isound kama
Ni mtaalamu mwenyewe.
Ati paja ni uvimbe.
isound ni kama
Jo.
Na ni uvimbe wa kuonyesha mwanamke ako na
Siku moja hivi ita deflate.
alafu
what is left.
Tabaki na nini?
na roots.
Yeah.
Tumeambiwa.
Bana.
Manze, thanks for
Wazi jo, cheers hapo.
Nashukuru.
gracing this.
Bana. Imekuwa poa.
Mfanya mpaka tumego deep.
Imekuwa poa.
Manze tujai kuwa hivi serious.
Yeah.
Si uongea nonsense hapa, lakini manze leo tumeongea vitu zenye zita touch lives za wase wengi sana.
Imekuwa deep. Kweli.
Bana.
Kweli.
Imekuwa
Hizo siku zingine zi touch zina touching ni venye wana tunaongeanga
Siwaguza ribs wanacheka.
Alafu hapo hivyo hata tununulie guest soda. Hapo paybill hapo tununue hata mic zingine mbili tuweze kuongeza wasee.
Bana, tuongeze wasee wengine.
But big up, thank you so much.
Wazi. Shukran.
Unspoken Logic kwa mama wanalia na kushaga meno.
Kushaga Meno. Available on all platforms.
Spotify, hata sasa tuko Afripods.
Subscribe.
Yeah, tuko kila mahali.
Ala.